I paid extra fee and got my title in one day. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, mimi opinion yangu iko hivi, I'm not a devil's advocate, lakini na pia sisemi title deed unaponunua shamba inafaa kukawia vyenye nini, na pia tusipate hiyo mentality ati kuna shamba hazina title deed. Sasa huyu alilipia title deed tu ikatokea siku moja. Sasa hapa kuna red flag. Kama hii shamba yake ni freehold, ujue kama shamba ni freehold, ikitoka kutoka land subdivision, tunahitaji consent ya kufanya the land transfer, then tunahitaji mutation form ikuwe imeapproviwa, then hiyo mutation form ichorewe ka deed plan ka hiyo parcel moja. Then after hivyo tunahitaji kuopen a file, then hiyo file tunahitaji kubook for land reference number. After the land reference number ndio sasa registrar atakuja approve na akiconfirm kila kitu iko salama, alafu ili atoe title deed. So we unasema I paid extra fee and got my title deed. Umeipa hizo vitu zote zimefanywa na siku moja? Sasa let us go to scenario number two. Kama ni cadastral survey, sasa hizi zile ni zile title deed ziko maybe na urban area, commercial area, alafu maybe ziko pia ziko na certificate of lease. Tunapotoka kutoka land subdivision, tunahitaji these processes. Kwanza unahitaji approval by physical planner. Kuna zingine zinahitaji change of land use. Pia unahitaji kuclear all the land rates. Pia unahitaji barua ya approval, ya acceptance by the land administrator. Pia unahitaji letter of no objection from the district survey. Pia unahitaji kuopen file. Hiyo file inahitaji kukuwa na consistent checks, iko na computation, ina picking data, iko na datum. Sasa hizo zote zimefanywa pia na siku moja tu bado. So mimi ni Njogu Surveyor. Kama una issue yote ya cadastral survey ama mutation form kuapproviwa, I'm Njogu, a land surveyor, na nitaweza kusaidia. Sasa opinion yangu ni kama ulilipa si extra fee upate title deed yako in one day, the next due diligence step, ensure umeconduct land search. Na advice yangu, usiconduct na mwenye alikuuzia, usiconduct na wenye initially. Tulisema land search unafaa kuwa na tatu. So hizi land search unafaa kuwa ile time unapatana na mwenyewe, unamwambia akupe copy of title deed, alafu ID card yake na land search. Sasa ziconfirm ili uconfirm that jina yenye iko kwa land search, yenye iko kwa title deed na pia yenye iko na ID card yake ni the same. Hiyo ina avoid usiuziwe shamba na mtu mwenyewe. Usiende kununua shamba ni ya bibi, kumbe ni ya bibi unauziwa na bwana, ama unauziwa na bibi, kumbe babake, bwana yake ni deceased. Repercussions zake za kununua hiyo, utaenda kusettle succession fee na utapata complication mingi sana. So advice yangu ya wakati unanunua shamba na title deed imetokea yako, usiweke tu hiyo title deed, pata namba Njogu Surveyor akufanyie land search, you get it? Ili sasa uconfirm that sasa pale kwa digital records sasa jina zinasoma za yako. Kutoka hapo, the next step, naweza advise ufanye kitu inaitwa beacon affirmation. Beacon affirmation huwa tuna confirm nini? Huwa tuna confirm parcel ambayo kuna parcel ambayo maybe beacon moja haiko. Alafu kuna pia parcel zingine hazitoshani dimensions. Unakuta pande moja ni kwa title deed huwa tunaandika the acreage ya 0.45 hectares. Sasa tukishaandika hivyo, unaweza kuta kuna parcel ambayo moja ni, unasikia hiyo ni acreage na ni approximate. So unaweza kuta we usidhanie 0.0445 hectares ni 50 by 100. So pande ya 50 inaweza kuwa 47, ile ingine ikuwe 51, hii pande ingine ya 100 ikuwe pande moja ni 97 na ile ingine ni 103. So ukiwa na hiyo discrepancy, unahitaji Njogu Surveyor akuje confirm the beacons ziko salama. Na siku hizi tuko 2024. Kuconfirm kama beacons ziko salama, unatumia coordinates. Tunapatana? Kila title deed iko na coordinates zake.
Najua coordinates unauliza kwa title deed ziko wapi na niko na yangu hapa. So iko hivi, before to process title deed, ujue kama ni cadastral ile scheme plan ili iapproviwe itoe survey plan, na survey plan ikiapproviwe ikuwe deed plan, lazima tukuwe na the four coordinates. Pia mutation ujue iko na coordinate zake. Pia again kwa map kuna coordinates. So hizo ndizo njia tunatumia siku hizi kuallocate, na alafu baada ya hivyo unapewa beacon certificate. Unapewa beacon certificate ya nini? Beacon certificate ni hiyo ni report ya surveyor anaye leseni. So yeye anabakingi na report, wewe anakupea beacon certificate so that kama kuna anaye issue yote ya conflict ya hizo beacons zimethibitishwa na umepewa document yenye inaweza presentiwa even in a court of law, yenye inakubalika na chief, inakubalika na police station na inakubalika kila mahali. Sasa something else ingine unafaa kujua ni anasema you paid extra fee and got my title deed in one day. So kupata title deed ni muhimu, lakini there is no, hakuna haja ya parcel ya 400K unakuta unalipa like almost a quarter the price ya kutoa title deed. Hapana, usinini tu, tupate value ya pesa yetu. Hapa tuko financial literacy class 101. Yes, title deed najua ni process ya kuipata, lakini title deed huwezi kuta plot ya 400K unalipishwa almost 120K ama 150K ati kutolesha. Hapana. So kama unataka kufanya land search, pata namba yangu nitakusaidia. Kama unataka kufanya cadastral survey ama kuna approvals ama siku hizi kuna nini, especially cadastral survey watu wengi sana wana complain kuna process mingi za digitization. So hapo ndipo nakwambia, hapo ndipo nimeiva. Ukipata hii vida share kwa rafiki yako kama mna cadastral survey na nini, title deed zenyu zinashindanga kula kwa lands na haziendangi through. Jua hiyo ndio ni hiyo ni nini. Pia kama unataka kuwasiliana na mimi, namba yangu iko hapo, nimeweka hapo, ongea na mimi. Na tukumbuke lazima ulipe consultation ya 500. Hakuna vyenye kama saizi ni mutation form na nachorea client naenda kufanya field work kesho. Hakuna vyenye nitaacha kazi yangu, niweke kazi yangu kando, nichukue simu yako tuongee 18 minutes, alafu niambie Njogu asanti. Sasa kupata value ya surveyor, kupata hiyo swali yenye inakuban sana mpaka unanipigia, hiyo ndio nasema lazima uappreciate kazi ya surveyor na 500. 500 peke yake nitakupa muda wangu. Ukitaka tufanye Zoom call, kama uko Gulf nataka IMO call, kama unataka any type of call, as long as ni wewe umecall na unagharamia charges za call. Asanti.